Bila shaka unakumbuka sakata la Haji Sunday Manara pamoja na msemaji wa sasa ambaye ni Ali Kamwe. Alivyorejea Haji Sunday Manara alirejea katika nafasi yake ya usemaji na Ali Kamwe akakabidhiwa kitengo kizima cha habari. Kwa hiyo Haji Manara akawa chini ya Ali Kamwe. Maneno yakawa mengi, yakasemwa sana, watafanyaje kazi na mambo kama hayo. Lakini baadaye klabu ya Yanga ikaja ikamuondosha Haji Sunday Manara katika nafasi hiyo na kumwacha peke yake Ali Kamwe akiendeleza hiyo idara akiwa bosi na mkuu wa idara hiyo, lakini yeye pia ndiye msemaji wa klabu ya idara ya habari. Na kupitia kwa Rais Engineer Hersi alitangaza kwamba Haji Manara watampangia majukumu mengine. Ni muda kidogo, na watu wengi walivyoona kimya, basi wakapigilia msumari kwamba hapa kunalo tatizo, Haji Manara ameshaondoka Yanga na mambo kama hayo. Sasa siku ya jana Haji Manara amezungumza kupitia kipindi cha siku ya leo kupitia kipindi cha pale Clouds. Amezungumza kwamba hana tatizo na uongozi wa Yanga kwa sababu walitaka kujua kama kuna tatizo lolote, mbona kumekuwa kuna ukimya kidogo. Sasa nikimnukuu kile ambacho amekisema Haji Sunday Manara, anasema sina tatizo lolote na uongozi mzima wa Yanga. Kuna watu wanafikiria, sema tu kwenye maisha kuna ile shida ya kibinadamu kufikiri yule akikaa pale kwenye nafasi ambayo huyu hayupo basi kutakuwa na chuki, lakini mimi sina shida kabisa na Yanga. Haji Manara akizungumza kupitia Clouds FM alipoulizwa kama kuna tatizo lolote yeye na Yanga ama yeye na Ali Kamwe. Lakini kupitia maelezo yake ukiyachambua kwa kina utagundua kama kuna tatizo. Anasema mimi sina tatizo lolote na uongozi mzima wa Yanga kama watu wanavyofikiria, sema tu kwenye maisha. Kuanzia hapa, sema tu kwenye maisha kuna ile shida ya kibinadamu kufikiria yule akikaa pale kwenye nafasi ambayo hayupo basi kutakuwa na chuki. Kwa hiyo hapo utakuja kukuta kwamba kumbe kuliletwa shida kwamba labda Haji Manara akikaa katika usemaji ataonekana yeye na chuki zitakuwepo kwa sababu hicho kitengo ni kimoja, lakini yeye kuwa msemaji inawezekana ikaleta chuki wakati ile hali Ali Kamwe pia yupo. Ndio maana yeye mwenyewe amesema kwamba kufikiria yule akikaa pale kwenye nafasi ambayo hayupo basi kutakuwa na chuki, lakini mimi sina shida na Yanga. Umeona kwamba yeye hana shida na klabu ya Yanga. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho watu wengi wamekijadili. Nimeona tu baadhi ya comment kuhusiana na alichokisema Haji Manara. Huyo anasema na hawakutaki kaka. Chawa akiwa anamlamba bosi asiwe anamtaka yeye. Anasema sisi wenyewe hatukumpendi Nyampua. Sawa, so hizo ni baadhi tu ya comment kutokana na kile ambacho amekisema Haji Sunday Manara siku hii ya leo kuhusiana na yeye kutokuwa na tatizo lolote na uongozi wa klabu ya Yanga. Wasio comment kwa upande wako tuachia hapo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuendelea kwa nasi hapa hapa YouTube kwa ajili ya update mbalimbali.